Tunaye rais anayesaidia Watanzania wanyonge, naye sio mwingine ni Dr. John Joseph Pombe nani Magufuli. Mambo aliyoyafanya katika serikali ni mambo makubwa na ambayo hayajawahi kufanyika sehemu yoyote. Tukianza katika ununuzi wa ndege, ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge railway, tukiangalia miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo mradi wa Stiegler's Gorge, tuna elimu bure sasa hivi na watoto wetu si wanasoma bure. Amefanya mambo mbalimbali, lazima tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Ni rais ambaye anatetea rasilimali za Watanzania ambazo mwanzo zilikuwa zinaibiwa pasipo kujali wala huruma ya watu. Leo kuna wajinga wanamtukana Mheshimiwa Rais, kuna wajinga wanamkebei Mheshimiwa Rais. Tunataka tupate rais wa namna gani? Madini yalikuwa yanasombwa tu yanaenda nje na mchanga unabebwa unaenda nje, lakini leo kila wilaya imetengewa fedha milioni 500 kwa ajili ya kujenga zahanati, kila kijiji, kila wilaya. Haya yote yanayofanyika, watu wanamdhihaki Mheshimiwa Rais. Nani wa kumtetea Magufuli? Ni sisi vijana na sisi wananchi wa Tanzania ambao tunapenda maendeleo ya kwetu. Tumuombee, tumuombee Mungu ampe umri mrefu. Wazazi wetu nyinyi mliotangulia miaka ya nyuma, mnafahamu nchi hii imetoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Tuwaelimishe vijana. Vijana wamezaliwa miaka 2000 hawajui kwamba hata lami hii haikuwepo, kwamba King Cross ilikuwa inatoka mjini saa 2 inaingia Dodoma saa 12 jioni. Hawajui. Nani wa kuwaelimisha? Ni sisi wazazi. Mwingine anazaliwa elimu ndo anakuta bure, hajui zamani mlilipia. Umeme ulikuwa wa kusuasua, leo kila kijiji REA ipo, hata hapa tunatumia umeme. Tumwombee rais, tumuombee, ninaomba tumuombee. Na wale wajinga wanaomtukana rais tuwakemee na tuwapinge hadharani. Lazima tuwapinge na tuoneshe kwamba Tanzania tunataka maendeleo, sio ngojera za majukwani. Tuone miundombinu inaboresheka, dawa zipo, afya inaboresheka, elimu inaboresheka na maendeleo tunayapata. Hapo tutakuwa tumetendea haki nchi yetu. Lakini jimbo la Isimani mna mbunge anayewapenda sana,